Na tumeona kwamba wananchi wanahitaji sana msaada wa kisheria, na kwa sababu Mama Samia alikubali tutumie jina lake katika kutafuta haki kwa wananchi wa Tanzania hao, tukaona ni vizuri sasa tushirikishe mamlaka zetu za mikoa kwa maana secretariat, lakini pia na mamlaka serikali za mitaa ili tufanye kazi vizuri. Ni vyema kabisa kuwashirikisha na kujifunza kwa pamoja ili tuweze kusaidia. Tunahitaji kampeni hii iwe ni endelevu. Ndio maana tukaona tukutane na hao viongozi kutoka sekretarieti za mikoa, wanasheria wetu, tuwezeshane na tuambizane, twende tukawasaidie wananchi wetu hao. Mpaka tunafika kampeni hii mwezi wa 6 mwaka jana, tulikuwa tumepata wananchi tuliowasaidia milioni 4.1. Lakini hata hivyo tukagundua kwamba kuna migogoro mingi kweli kweli katika eneo la ardhi. Changamoto ni kubwa. Kwa hiyo inahitaji ushiriki wa karibu wa wenzetu kutoka serikali za mitaa kwa sababu wako karibu na wananchi. Lakini pia mirathi, lakini pia kwenye ndoa. Changamoto hizi zote zinaweza kutatuliwa na wananchi wenzetu na watumishi wenzetu ambao wako karibu na hao wananchi ambao ni serikali za mitaa na sekretariat. Kwa hiyo tukaona kwa kushirikiana, kwa sababu serikali tunafanya kazi kama timu moja, kwa kushirikiana na wenzetu TAMISEMI, tukaona tuwaite mikoa yote tuanze kwa wao, na kama ulivyosikia bado tutawaita halmashauri, wanasheria wa halmashauri, ili tuwekane sawa, ili tuendelee kusaidia Watanzania hawa. Watanzania wanahitaji kusaidiwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza sisi aliyotupa madaraka haya tusaidie eneo hili wananchi wetu wapate haki zao kwa wakati. Kwa mafunzo haya tuliyofanya leo ni nia ya kuendeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais aliagiza tukifanye, na ni muda mwafaka tusaidiane. Tunajua hata nyewe wanahabari mnaelewa kwamba changamoto ni kubwa kwa wananchi, na wananchi hawana uwezo wengi wao, hasa vijijini. Nani wa kusaidia? Ni serikali yao, na wao wamemwamini Mheshimiwa Rais na yeye akakubali kutumia jina lake, na tunataka hii kampeni iwe ni endelevu.
Kwa jina ni Adolf Ndunguru, katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Kama alivyoongea mwenzangu hapa, mafunzo haya yana lengo la kupeleka huduma kwa wananchi. Tulikuwa na kampeni ipo kwenye ngazi ya kitaifa, sasa tunairejesha kwa wananchi kule chini ili tuweze kuisimamia kwa ufasaha zaidi, lakini tuweze kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi na kuwatambua kwa ubora zaidi kuliko wakati tulikuwa tume kwenye kitaifa.
Mohamed Saidi ni wakili wa serikali mwandamizi, lakini pia ni katibu wa chama cha mawakili wa serikali Tanzania. Kama mnavyofahamu, watu wengi huwa wanafahamu tu kuna chama cha Tanganyika Law Society, lakini pia na serikalini kuna chama ambacho kinawakusanya wanasheria wote kwa pamoja, na chama hiko kinaitwa Tanzania Public Bar Association kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni chama cha mawakili wa serikali. Mdau wa haya mafunzo, kwa sababu kama wakili wa serikali, miongoni mwa majukumu ya chama pia ni kuhakikisha kwamba tunashiriki katika shughuli zote za kiserikali, hasa shughuli zinazogusa masuala ya kisheria. Na sisi tupo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria na chini ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo hili swala la utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria ndani ya serikali, watendaji wa hizo shughuli kwa kiwango kikubwa au kwa asilimia kubwa ni mawakili wa serikali. Sasa tumekuja kushiriki kwenye haya mafunzo kwa ajili ya kuendelea kutujengea uwezo na kufanya tathmini ya ile kampeni ambayo imefanyika, kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo imefanyika, ni kampeni ya miaka 3, na mwaka huu ndio tunakwenda mwaka wa mwisho, mwaka wa mpaka mwezi Februari. Sasa tulikuja pamoja na mambo mengine kuona mazingira, namna kampeni hiyo ilivyofanyika toka ilipoanza mpaka leo tulipofikia, lakini pia kuweka mikakati endelevu ya namna bora ya kuendelea kutoa hizi huduma kwa wananchi.